Dereva wa bajaji mali ya kampuni ya Tanpark yenye namba za usajili T815 AQM ameumia vibaya baada ya kupinduka wakati akikwepa kugongwa na msafara wa magari ya viongozi katika barabara ya Bagamoyo eneo la Morocco jijini Dar es Salaam. Dereva wa bajaji hiyo Saif Rajabu amesema baada ya kusikia mlio wa king'ora cha msafara wa kiongozi alisikia kishindo nyuma ya bajaji hiyo na ghafla akapinduka na kumsababishia majeraha.
Nafika hapa nyuma naona taa za pikipiki za msafara. Sasa tena sikujua hili na hili ili kuupisha msafara, kwa sababu niko upande hii, kwa sababu mimi nakata katika taa zile. Ilibidi sasa baada ya kuona junction hapa niingie sasa nyuma yangu ndo nikasikia mzinga huu.
Za Ulaya zimetakiwa kuziwezesha nchi za Afrika kupiga hatua katika maendeleo ya teknolojia ya miamba na madini katika ukusanyaji wa takwimu ili kurahisisha uvunaji wa rasilimali hizo. Mwanahabari wetu Ahmed Segule anayo taarifa zaidi.
Hayo yamesemwa na Waziri wa Nishati na Madini Mheshimiwa William Ngeleja wakati wa kufungua mkutano wa kimataifa wa mtandao wa miundombinu kwa ajili ya rasilimali za ardhi barani Afrika uliofanyika jijini Dar es Salaam.
Lengo kuu ikiwa ni kurahisisha uvunaji wa hizo rasilimali, si swala la kusema tu mshirikiane kiteknolojia alafu mwisho wote iweje, kwa sababu hapa kuna eneo la wawekezaji, kwamba wawekezaji wanapokuja kwa mfano kuwekeza katika sekta ya madini wanahitaji kujua takwimu sahihi.
Nao wawakilishi kutoka Umoja wa Ulaya na ubalozi wa Ufaransa wamesema taarifa ambazo zitatolewa na mradi huo zitaleta mabadiliko makubwa barani Afrika katika sekta ya kilimo, madini na afya.
I believe the iGOS project can be beneficial to society as a whole, and in particular in the areas of disaster management, health, energy, climate change, water, weather, ecosystem, agriculture, and biodiversity.
Use of resources of geological origin such as minerals and non-energy raw materials, groundwater and geothermal energy requires knowledge based on data, information and expertise. In Africa, it's a key issue, not only for development of the African countries.
Aidha, kamishna wa madini wa Wizara ya Madini na Nishati Bwana Dalal Kafumu ameziomba nchi za Ulaya kukutana na nchi za Afrika kwa ajili ya kuunganisha taarifa zote za rasilimali sehemu moja ili kurahisisha upatikanaji wake.
Afrika tukutane, tutengeneze mtandao ambao taarifa zote hizi za miaka ya ukoloni na leo mpaka leo ziwe mahali pamoja, ambako mwekezaji au mtu yoyote anayetaka kujenga mji wake, anataka kuweka maji yake aweze kuzifikia. Kwa hiyo ni changamoto hii inaweza ikaondoka kama tutajenga uwezo katika wataalamu wetu.
Bi Sara Rashid na Rukia Kasembe ambao ni walemavu wa ngozi wanawaomba Wasamaria wema kuwasaidia nauli ili waweze kurudi nyumbani Ifakara mkoani Morogoro na Mtwara baada ya kulazwa katika hospitali ya taifa ya Muhimbili kutokana na matatizo ya ngozi yaliyosababishia majeraha makubwa mwilini. Wakizungumza katika ofisi za ITV Radio 1, Bi Sara na Rukia wamesema licha ya kupata barua kutoka serikalini ya kuwawezesha kuomba msaada, hakuna mtu aliyeweza kujitokeza kuwasaidia.
Yangu kubwa inanileta hapa ITV nilikutani hangaika nauli tu, sina nauli ya kurudi nyumbani. Nimeruhusiwa kutoka udini, sasa nataka nirudi nyumbani.
Nyumbani wapi?
Ni Ifakara.
Na labda nauli kiasi gani?
Nauli shilingi 20,000.
Aha, kwa maana hiyo ukipata shilingi 20,000 utafika hadi nyumbani.
Eh.
Mimi nachoomba kiasi chochote kile nitachopata, sijui kama ni ingewezekana kama ni 200,000 au 300,000, nisaidiweni jamani, na ziki.
Viongozi walio katika nyadhifa mbalimbali zikiwa za kuchaguliwa na wananchi au kuteuliwa na viongozi wa ngazi za juu hapa nchini wametakiwa kutambua umuhimu wa vyeo wanavyopewa kama dhamana na kwamba si njia ya kujineemesha kibinafsi bali ni kwa ajili ya kuwahudumia wananchi. Kutoka Tabora, mwandishi wetu Simon Kabendera anaripoti.
Kauli hiyo imetolewa na Spika wa Bunge la Tanzania Mheshimiwa Samuel Sitta wakati akizungumza na wananchi wa jimbo la Urambo Mashariki kwa nyakati tofauti, akibainisha changamoto zinazowakabili wananchi kutokana na baadhi ya viongozi kushindwa kutekeleza majukumu yao waliyokabidhiwa na kujihusisha na mambo yao wenyewe.
Unakitumia swali, unaweza kupata cheo ukaehuka, ukajineemesha peke yako, ukaanza kujijengea magesti, ukaanza kujenga magorofa. Waliokuchagua wanateketea.
Akizungumzia kero ya pembejeo za kufunga zao la tumbaku lililo mkombozi wa wananchi wa wilaya hiyo, amesema kuwa wakati serikali inaanza mkakati wa kuagiza pembejeo, viongozi wasio waaminifu wametafuta njia ya kuhujumu serikali ili ionekane haiwezi kuwahudumia wananchi. Ripoti kutoka Urambo mkoani Tabora, Simon Kabendera, ITV.
Jeshi la polisi mkoa wa Kinondoni limeingia katika lawama baada ya kukataa kwenda kusaidia kukamatwa watu wanaodaiwa kuvamia eneo moja ambalo ujenzi wake ulikuwa unaendelea karibu na kituo cha mabasi cha Mwenge kufuatia kuibuka kwa mgogoro wa kugombea mpaka ambao inaelezwa kuwa baadhi ya askari wa kituo cha Mwenge wanashirikiana na upande mmoja ili kukandamiza upande mwingine. Mwanahabari wetu Godfrey Monyo anaripoti.
Wakizungumza na ITV upande waliobomolewa eneo lao wamelalamikia polisi kituo cha Mwenge kwa kukataa kuwapa msaada.
Kufikia. Matokeo yake sasa hivi amekuwa akitumia mabaunsa kutuitia, wanakuja eneo la tukio kuja kutufanyia fujo. Jana amekodi mabaunsa zaidi ya 50, wamekuja na gari fuso mpaka hapa mida ya saa 2 kasoro, wakaanza kufanya fujo, kuvunja. Tukaenda kituo cha polisi Mwenge, hawakutupa msaada wa aina yoyote.
Upande wake mtu anayedaiwa kupeleka watu kubomoa eneo hilo, Bwana Novatus Tarimo, amekiri kufanya hivyo na kusema kuwa wao ndio wamiliki halali wa eneo hilo na ndio maana wamebomoa.
Kama mimi roho inaniuma kwa sababu kuingilia eneo la kwetu na ni eneo ambalo la mzazi wangu la muda mrefu, ndio mimi mwenyewe kama mimi nikaforce wale watu wavunje ile eneo. Kwa sababu gani? Wanaingilia kitu ambacho kipo wazi na kinaonekana katika jamii.
Kamanda wa polisi mkoa wa Kinondoni Bwana Elias Kalinga hakuwa tayari kuzungumzia swala hilo, ingawa ameahidi kulifanyia kazi na kulitolea maelezo. Katika eneo hili la Mwenge ambapo kumeibuka mvutano kati ya wamiliki wawili wa eneo, ambapo katika malumbano hayo jeshi la polisi limejikuta likichafuka kwa kudaiwa kwamba wanakula rushwa katika kusaidia upande mmoja kuweza kuendelea kumiliki eneo hili. Nikiripoti kutoka katika tukio hili, mimi ni Godfrey Monyo wa ITV.
Wizara ya Maliasili na Utalii imeanza kutekeleza mpango wa upangaji madaraja katika mahoteli kwenye mikoa yote nchini ili kuimarisha huduma za utalii na kuvutia wageni kutoka nje ya nchi. Akiongea wakati wa uzinduzi wa kamati ya ushauri wa kitaalamu ya utalii na mamlaka ya rufaa ya sekta ya utalii, Waziri wa Maliasili na Utalii Mheshimiwa Shamsa Mwangunga amesema mpango huo unakwenda sambamba na utangazaji wa utalii nje ya nchi.
Marekani. Na Wamarekani sasa hivi ndio watalii wetu namba moja wanaoingia kwa wingi. Lakini pia tumejitangaza tunakwenda soko la Asia kule, ambako tuna uhakika kwamba kwa mfano wa China wenzetu kule ni wafanyabiashara mashuhuri, ni watu wenye pesa, na pia hata mtikisiko wa uchumi duniani wenyewe haukuwakumba sana. Lakini pia sasa hivi Wachina wamefunguka, wanakwenda nchi mbalimbali kutalii kwenye mabiashara.
Naye mwenyekiti wa mamlaka ya rufaa ya sekta ya utalii Mheshimiwa Herbert Mtangi amezungumzia umuhimu wa utalii wa mambo ya kale utakaosaidia kuvuta watalii kwenye mikoa mbalimbali nchini.
Mambo haya ya kale na rasilimali zilizokuwepo za kale ambazo zipo katika maeneo mengi sana ni sehemu kubwa sana ya vivutio vya utalii. Basi ningeishauri pia wizara yako iandamane na maeneo hayo ambayo wanaainisha maeneo hayo ya utalii ili sekta ya utalii iweze kuyafahamu maeneo hayo.
Na bodi ya wakurugenzi wa shirika la umeme nchini TANESCO imemteua mhandisi William Geoffrey Mhando kuwa mkurugenzi mtendaji mpya wa shirika hilo kuanzia Juni mosi mwaka 2010. Taarifa kutoka ofisi ya uhusiano ya shirika hilo imesema kabla ya uteuzi huo, Mhando alikuwa meneja mkuu usambazaji umeme na masoko katika shirika hilo na amewahi kutumikia nyadhifa mbalimbali tangu mwaka 1987. Baadhi ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam wametoa maoni yao kuhusiana na swali letu la kipima joto lililohoji wasomi kukimbia fani zao na kuingia katika siasa na shughuli nyingine. Je, ni maslahi duni? Na hapa studio asilimia 89 wananchi waliotoa maoni yao kuhusu swali la kipima joto, wasomi kukimbia fani zao na kuingia siasa na shughuli nyingine, je, ni maslahi duni? Wamesema ndio. Kwa upande mwingine asilimia 8 wamesema hawajui, wakati asilimia 3 wamesema hapana. Mwisho wa habari za kitaifa.